Bana Davido ni mmoja kati ya star kutoka huko nchini Nigeria. Basi katika siku ya kusherekea sikukuu ya siku yake ya kuzaliwa, basi Davido alienda kufanya show katika moja kati ya ukumbi mmoja mkubwa sana huko huko unaitwa State Farm uliopo Atlanta nchini Marekani. Ni katika tamasha lake la kusherekea siku yake ya kuzaliwa Novemba 21, huku akiwa anatumbuiza moja kati ya ngoma ambayo ilimtambulisha kwenye game. Kipindi ambacho Davido alikuwa anaanza mziki, yani alikuwa anaanza mziki rasmi baada ya wazazi wake kusema kwamba Davido amepotea. Basi alikuja na ngoma hii inaitwa Skelewu. Skelewu ni moja kati ya ngoma ambayo basi ukitafsiri kwa namna ya Kiswahili jina Skelewu ni mzimu kwa lugha ya huko nchini Nigeria. Kulingana na kwamba Davido alipotea kwa kipindi kirefu sana, basi alipokurudi basi katika game basi akaita jina la mziki huo kwamba inaitwa Skelewu. Davido alipotea katika familia yake na kwenda sehemu isiyojulikana. Aliporudi akaamua kujipa jina hilo, yani Skelewu, mzimu, kulingana na kwamba alirudi ghafla. Na katika swala zima basi la burudani huko nchini Marekani kwa hivi sasa kwamba Davido anatarajiwa kuachia ngoma ambayo ngoma hiyo anakuwa ameshirikishwa na mwanadada anaitwa Nicki Minaj. Inakuwa ni moja kati ya kitu ambacho ni cha kipekee sana katika soko la Nigeria. Ya Nigeria kwa kifupi ni siku hadi siku wanazidi kutoboa kimataifa kulingana na kwamba wanafanya ngoma na wasanii wakubwa kutoka katika nchi ya Marekani na wasanii wao pia wanawashirikisha, kwa sababu Davido ni kama sio mara ya pili basi ni mara ya tatu kufanya ngoma na Chris Brown ambaye ni moja kati ya star ambaye ilikuwa ni ndoto ya kwake Diamond Platnumz katika kipindi cha nyuma 2014, 15, 16 mpaka 17 kufanya ngoma basi na msanii huyo, kwa sababu alikuwa ana trend kwa kiasi kikubwa sana na alikuwa ana influence kubwa sana katika swala zima basi la muziki. Kwake Davido ni swala la kugusa tu, kufanya ngoma na Chris Brown ni swala la kugusa tu. Ninapokuambia swala la kugusa ni kwamba kwa hivi sasa ni moja kati ya marafiki ambao wana uwezo wa kufanya ngoma saa yote na muda wote, mpaka mashabiki wamekuwa hawashtuki tena huko nchini Nigeria. Kipindi albamu ya kwake Davido inatoka, basi watu wengi waliliongelea swala hilo kwamba kufanya ngoma na Chris Brown kwake Davido imekuwa ni kitu cha kugusa tu, yani sio swala la kushtua sana kwamba eti kwenye albamu yake Davido yupo msanii mkubwa kutoka Marekani. Hapana, bali watajaji kwamba yupo rafiki yake mkubwa kutoka Marekani na sio msanii mkubwa. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.